Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Mpenzi mtazamaji wa Bidayo Online TV, leo tena tuko maeneo haya hapa ya Arusha, wao wanapenda kuita Geneva of Africa. Ni Arusha, mji mzuri sana unaopendeza. Na leo hatuko sehemu nyingine, ni sehemu hapa inaitwa Hotel ya Njire Hotel ambayo iko hapa hapa mkabara na Usa River. Kuna mambo moja nyingine, leo tupo kukuletea kipindi kizuri kabisa ambacho kwa namna moja nyingine hii ni surprise. Mimi na wewe tutakwenda kujionee, lakini leo niko na mtu mheshimiwa mkubwa sana mwenye heshima zake hapa mjini. Anakwenda kuzungumzia masuala ya organization ambayo yeye mwenyewe ndio founding director wa hiyo organization. Pengine kwa namna moja nyingine, usisite kusubscribe pamoja na kulike, ikiwa pamoja na kucomment kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV. Andamana pamoja na mimi, mimi naitwa Bidayo, andamana pamoja na Bidayo Online TV. Yeah, mgeni wangu, karibu sana.
Nakushukuru, nakushukuru.
Karibu sana hapa Bidayo TV na ujisikie uko ofisini kwetu.
Nakushukuru sana.
Labda moja kwa moja tu ungeweza kuambia Watanzania wewe ni nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Chamuriho Martin. Nafanya kazi kama mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Arusha, lakini pia kama mkuu wa idara ambayo tunaita idara ya Humanities ambayo inajumuisha masomo ya jiografia na historia. Lakini pia ni mwenyekiti wa asasi ya kiraia inayoitwa The Power of Parents Voice Organization, kwa kifupi PPVO, ambayo inajihusisha na masuala ya malezi. Napokuwa tunasema swala la malezi, malezi yako ni mapana sana. Malezi tunamaanisha kwanza labda niseme kwamba jina la asasi yenyewe The Power of Parents Voice Organization, nguvu ya sauti ya familia. Tunaposema nguvu ya sauti katika asasi yetu tunamaanisha maneno na matendo ya wazazi yalivyo na nguvu kwa watoto wao. Maneno na matendo kwa maana ya kuwajenga kuwa watu bora. Kwa hiyo tunaposema hii organization au asasi kwa neno la Kiswahili ni kwamba inajikita sana katika kutoa elimu. Najua kuna asasi nyingi sana, lakini asasi yetu ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa wazazi, kwa maana ya kutoa elimu, wazazi wapeleke elimu. Sasa sisi tutatoa elimu kwa wazazi ambao ni grupu la kwanza, ambalo grupu hilo la wazazi tukishalipa elimu litaenda kutoa elimu kwa watoto wao wenye umri kuanzia miaka 0 hadi 12. Lakini pia tuna grupu lingine, grupu la kuanzia wanafunzi ambao wako kuanzia sekondari mpaka vyuo vikuu, ambao pia ni wazazi wa kesho. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna grupu la ambao ni wazazi tayari, lakini pia tuna grupu la pili ambalo ni la wazazi watarajiwa, kuwafundisha namna ya kumjenga mtoto ili kuwa bora.
Okay, Mr. Chamuriho, CIO wa the PPVO, amezungumza mengi, lakini Watanzania wanataka kufahamu kwa nini hasa ile mudi ya kuanzisha au ilikuwaje mkaamua kuanzisha organization hii ya PPVO inayojihusisha na masuala ya parent caring, ilikuwaje?
Kwanza tuamini kwamba familia ndio inajenga jamii. Familia ya kwangu kama Martin, familia ya kwako Bidayo na familia ya mtu mwingine, hizo ndio zinajenga jamii. Sasa jamii tunayoitaka ni jamii bora, lakini jamii ambayo kwa maana ya kufanya utafiti tukagundua jamii tuliyokuwa nayo ni sio bora. Kwanza kumekuwepo na malalamiko ya watu ambao ni wazazi, ambao sisi tunasema ndio wanajenga jamii kupitia familia zao, lakini wazazi wamekuwa watu wa kulaumu. Kizazi cha leo, nafikiri kwa maneno yenu ya siku hizi mnaita kizazi cha .com. Sasa unajiuliza, mbona kila mtu analaumu? Nani asilaumiwe na nani alaumiwe? Kwa hiyo baada ya kufanya utafiti tukagundua kwamba familia hazifanye vizuri, ila kazi yake sasa imekuwa ni kulaumu. Ukifuatilia research nyingi au utafiti mwingi unaonesha kwamba vijana wanaofanya vizuri katika maisha yao, vijana kwa maana ya vijana wa kiume na wa kike wanaofanya vizuri katika maisha ni wale tu ambao familia zao zimejihusisha sana na maisha yao, kwa maana ya kuwasapoti, kuwa guide Kuwaonesha mwelekeo wa maisha, zinafanya vizuri. Na familia hizi hazijalishi kwamba zina uchumi kiasi gani, kwa sababu unajua kuna watu wanaamini kwamba labda familia kuwa bora lazima iwe na uchumi mzuri, lazima iwe na elimu kubwa na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi naweza kujitolea mfano kwamba baba yangu alikuwa na elimu ndogo kabisa ya darasa la 4. Lakini alikuwa ananipa mifano tu kwamba utachagua kati ya mambo mawili, chagua moja, kulima au kusoma. Lakini akinirejesha mifano ya kijijini kwetu.
Mpenzi mtazamaji wa Bidayo Online TV, bado tuko na Mheshimiwa Martin Chamrio ambaye pia ni founding director wa organization inayoitwa PPVO, The Power of Parents Voice Organization, ambayo inafanya habari za kujiinvolve, kutoa training na vitu vingine kama vile pale vinavyohusiana na masuala ya kumlinda tu mtoto akuwe katika malezi ambayo taifa hasa linayahitaji. Labda nirudi kwako Mr. Martin Chamrio, ni jambo gani ambalo katika nchi ya Tanzania sasa hizi ziko organization nyingi, asasi nyingi ambazo zinajihusisha na kila kitu kama ambacho nyinyi mnakifanya. Labda cha ziada ni kipi hasa ambacho nyinyi wenyewe kama PPVO mmekuja nacho ambacho mnawaahidi wa Tanzania kwamba nyinyi mko tofauti katika maana hii?
Najua kweli kuna asasi nyingi especially zinazojihusisha mambo ya watoto, mambo ya wanawake na kadhalika na kadhalika. Sasa sisi tumesema familia ambayo inamhusisha baba, inamhusisha mama, inahusisha na watoto kwa ujumla wake. Tunataka kuhakikisha kwamba familia hizi ili iwe bora, kama nilivyosema mwanzo kwamba jamii inatengenezwa na familia. Familia ya kwangu, ya kwako na ya mtu mwingine ndio inatengeneza jamii. Sasa ili familia iwe bora lazima iwe na mahusiano mazuri. Kwanza tunaongelea habari ya malezi, kwa maana ya malezi chanya, tunaongelea habari ya support ya familia kwa mtoto, lakini pia tunaongelea habari ya mahusiano mazuri yanayojenga hii jamii, yanayojengwa kutokana na familia moja moja. Kwa hiyo utaona kitu ambacho tuna focus sisi ni familia kwa ujumla wake kuwa katika hali ya ubora, kusudi hata mambo tunayoona yanayoendelea katika jamii zetu ya ulawiti, ubakaji na matendo ambayo hayapendezi, kwamba familia zikijengwa vizuri, then tunategemea haya mambo yote hayatakuwepo tena. Kwa hiyo tumejikita sana kwenye hilo, kuweka semina, tutaweka semina, tutaweka workshops, tutaweka training, kwa maana kwamba watu waje tuambie kwamba kuna umuhimu gani wa familia kujihusisha kwenye malezi ya mtoto. Na tunaposema mtoto kwa sisi tunamaanisha mwaka 0 hadi miaka 12, kwamba huo umri ni umri ambao mtu anajengwa, anawekewa vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yake. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho ni kizuri sana kwamba familia ijikite zaidi kutengeneza maisha ya mtoto kwa maana ya huo umri, kwamba wazazi wahakikishe wanakuwa na ratiba ya kuhakikisha kwamba wanajenga watoto wao katika umri huo.
Mr. Martin Chamrio, umezungumzia swala la kufanya kampeni katika organization yenu kwamba mtakuwa mnafanya kampeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu mlioikusudia inawapata wahusika. Labda unaweza ukawasaidia kujua Watanzania kwamba sasa kampeni zenu hizi mtakuwa mnazifanya kwa namna gani?
Nakushukuru sana kwa swali zuri. Kwanza mimi nianze kusema tangu mwanzo nimesema tuna magrupu mawili. Tuna grupu la wazazi ambalo tunalipa elimu, kutoa elimu kwa watoto wa miaka 0 hadi 12. Lakini pia tuna grupu la pili ambalo linaanzia vijana kuanzia wa sekondari hadi wa vyuo vikuu. Na nikasema kwamba tutakuwa na seminar, tutakuwa na workshops na training. Sasa hivi vyote vinawafikiaje hao watu? Kwanza kuna mambo ya kuna njia nyingi. Kuna mnaita media. Kwa mfano tumeanza leo na Bidayo TV, kesho tutakuwa na chombo kingine cha habari, lakini pia kubwa zaidi kwamba ni kuwaendea watu moja kwa moja. Kwa hiyo kuna njia tofauti, kuna za kuendea moja kwa moja, kwa maana labda tumesema wazazi wapataje? Kuna mikutano ambayo iko kwenye kalenda za vijiji Tanzania nzima. Kwa hiyo tutatumia zile kalenda kuandaa pia sisi kalenda yetu kuwafikia hao watu. Lakini pia kuna mashule. Mashule pia tutaangalia kwamba kwa mwaka mzima tunaweza kuratibu labda shule au vyuo vingapi. Kwa hiyo tutaangalia labda kwa kanda kwamba au kwa kanda au kwa mikoa kuna shule ngapi, kuna vyuo vingapi, je, timetable yetu inaruhusu kiasi gani? Kwa hiyo tutatumia njia hizo kuwafikia watu moja kwa moja, lakini pia kutumia media kwamba either pia tunaweza kufungua labda tukawa na kipindi mara moja kwa wiki au mara ngapi, lakini pia tuna ukurasa tumefungua ukurasa wa Facebook ambao unajitambulisha kwa jina la The Power of Parents Voice Organization, PPVO.
Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo tutakazotumia kuwafikia watu hawa.
Mheshimiwa, sambamba na hilo, hebu sasa uwajuze wa Tanzania ni elimu gani ambayo nyinyi hasa mmelenga kujikita kutoa kwenye hayo makundi mawili ambayo umeyazungumza? Pengine labda elimu ya kuhusu kitu fulani, Watanzania wanatamani kufahamu ni elimu gani, kwa sababu ziko aina nyingi sana za elimu. Sasa nyinyi kama PPVO mmejikita hasa au mnajikita hasa kutoa elimu ya namna gani?
Nakushukuru. Kwanza urejee maelezo yangu ya mwanzo. Nilisema familia ndio inajenga jamii. Na jamii tunataka tuwe na jamii bora. Kwa hiyo lazima tuwe na familia bora. Kwa hiyo elimu ambayo tunaiongelea hapa, ambayo tunaenda kuipeleka kwa jamii yetu, ni elimu ya watu kujitambua, watu kutambua majukumu yao. Watu wajue kwamba ili niwe na familia bora, ili niwe na jamii bora, wazazi hawana namna ambayo wanaweza kukwepa. Lazima wao ndio wawalishe watoto wao, waweke elimu ambayo inawajenga kujitambua na kujithamini kwamba wao ni kina nani. Kwa sababu jamii yote ile inataka watu bora. Watu bora ambao wana uwajibikaji, watu bora ambao hawali rushwa, watu bora katika utendaji wa kazi na kadhalika na kadhalika, na utunzaji wa rasilimali. Sasa hii yote lazima ianzie nyumbani. Watu wajue kwamba kuna kuwajibika. Mtoto ajue anapopewa kitu lazima aseme asante, ashukuru. Lazima pia ajue kwamba ninapomaliza kula nitoe sahani yangu. Kwa hiyo uwajibikaji uanzie nyumbani. Utunzaji wa rasilimali uanzie nyumbani. Kuwa na budget. Kwamba kama mama anapoondoka nyumbani akasema mtapima vikombe vinne vya mchele. Hiyo ni budget. Lakini tunachokiona kwenye jamii ni kwamba hicho hakifanyiki. Kwa hiyo ndio maana tukarudi kwenye familia tukasema haya yote ni kwa sababu familia hazijaweka kwenye ratiba zao za kila siku, hazijaweka item inayoitwa familia, kwamba lazima familia ipewe nafasi kubwa katika maisha ya mtu yeyote yule. Kwa hiyo tunapeleka elimu ya kujitambua na kujithamini.
Bado tuko na ndugu Mheshimiwa Martin Chamrio ambaye ni mwanzilishi wa organization inayoitwa PPVO, yani Power of Parents Voice Organization. Mr. Martin Chamrio, mheshimiwa huyu, pengine coverage ya organization yenu mpaka saizi ikoje?
Kwanza kwa sasa tuko na vikao vya mwanzo, japo tumeshapeleka katiba yetu kwa halmashauri yetu ya Meru. Tunashukuru wamekuwa na ushirikiano na sisi mzuri kupitia ofisi ya ustawi wa jamii. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Alexander Mnyeti, ambaye pia ametupatia support. Hata tunapokuwa tunaenda kuanza kikao cha kwanza cha tarehe 24 mwezi wa 9 2017, pia amelibariki hili. Kwa hiyo tunaanzia wilaya ya Arumeru ambayo iko ndani ya mkoa wa Arusha, mkoa ambao unasimamiwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mrisho Gambo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumekuwa na ushirikiano mzuri kwa level hizo zote, na mimi naahidi kwamba hiyo elimu lazima ifike Tanzania nzima, kwa maana ya kuwakomboa vijana na kuwa na vijana bora, vijana kama ninyi ambao ni bora kwa ajili ya taifa hili, ambalo kwamba ninyi ni bora leo, lakini pia mtengenezee watu bora ambao mnatakiwa kuwa nao kwa baadaye. Kwa hiyo tumeanzia wilaya ya Arumeru ambayo iko ndani ya mkoa wa Arusha, then baadaye tutaenda zaidi ya hapo, kwa sababu ni kiu yetu kupeleka hii elimu Tanzania nzima.
Ndugu Mheshimiwa Martin Chamrio, pamoja na process zote ambazo umezifanya mpaka leo kuifikisha PPVO hapa ilipo, naamini kuna mengi umeyapita na kuna watu wengi, kuna jamii kubwa sana ya Watanzania ambayo imekushika mkono kwa namna moja ama nyingine. Ulipokata tamaa watu walikunyanyua, ulipotaka kuanguka vile vile walikukumbusha wajibu wako kama founding director wa hii PPVO. Kwa namna moja ama nyingine, una nini cha kueleza? Neno lako la shukrani kwa hao watu ni watu wa kina nani na unataka kuambia nini hasa?
Kwanza nikushukuru, kama nilivyosema tangia mwanzo nilivyokuwa najitambulisha kwamba mimi ni mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Arusha kilichoko Arusha, mkoa wa Arusha. Kuwa mwalimu unakutana na watu wengi, nakutana na vijana ambao kila ukiwaangalia unaona hata wakati mwingine unaona wana uwezo mkubwa kuliko wewe, na wenyewe wanakuchukulia tofauti. Niko na watu wengi ambao tumekuwa pamoja kwa ajili ya jambo hili, na labda tu niwataje kwa majina. Kwanza nimekuwa na mtu anaitwa Salma Hussein Tul ambaye tumeshirikiana naye kwenye hili. Kuna mtu anaitwa Sia David Kiwelu, kuna mtu anaitwa Edison Lwegasira, lakini pia kuna walimu wenzangu Matage Mbogora, Upendo Mwakobera, Asnat Malekela.
Au tu ni baadhi ya watu ambao naweza kuwataja kwa kifupi ambao tumekuwa nao pamoja tukiwa na nia ya pamoja kwa ajili ya kutoa elimu hii kwa jamii yetu ya Kitanzania.
Sambamba na hayo uliyoeleza Mheshimiwa Martin Chamuriho, pengine swali langu la mwisho kwako ni kwamba una wito gani sasa kwa Watanzania, jamii na kuzunguka, vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wamekupa support mpaka kufika hapo? Nini wito wako hasa kwa jamii hii ya Kitanzania ambayo inakuzunguka na ikiwezekana hata na jamii ya dunia nzima, kwa sababu tunapozungumzia habari ya Bidayo TV ni TV ambayo inakwenda mpaka beyond the national border. Nini wito wako sasa kwa jamii hii ambayo yote inakuzunguka?
Kwanza kabisa tumesema tangia mwanzo, nimesema malengo yetu ni kuwa na jamii bora, jamii ambayo inaundwa na familia. Kwa hiyo wito wangu ni kwa Watanzania wote kwamba tusirushiane mpira kusema kizazi cha leo, kizazi cha leo kimekuwa cha .com na kadhalika na kadhalika. Lakini turudi nyuma, tujikite kwenye kufanya majukumu yetu ili tuwe na jamii bora. Kwa hiyo wito wangu ni kwa Watanzania kwamba wote kwa pamoja tuweke nguvu zetu pamoja ili kuwa na jamii bora. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru watu wafuatao kupitia ofisi zao kwa maana ya serikali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na ofisi yake nzima ya ustawi wa jamii, mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Alexander Mnyeti, lakini pia kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia idara yake ya ustawi wa jamii, pia wamekuwa watu ambao wanatusupport kwa sababu hata kwenye kikao chetu cha kwanza cha tarehe 24 mwezi wa 9 2017 wote wamekubali kujumuika nasi. Lakini pia ni washukuru wizara ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, watu ambao wametusapoti. Mwanzo tulimuomba waziri awepo, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, lakini nafikiri kwa sababu ya ratiba zijaenda vizuri wameleta udhuru. Kwa hiyo na washukuru wote kupitia wizara yake. Pia kuna wakurugenzi Rose Minja, Margaret Msai, Bwana Haule wametupatia sapoti ya kutosha. Kwa hiyo nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowataja watu hao katika kuliweka ile jambo kwamba lisonge mbele na tuwe na jamii bora kabisa.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Martin Chamuriho kuwepo pamoja na sisi hapa Bidayo TV katika kipindi kizuri kabisa hiki ambacho kinazungumzia masuala ya malezi na wazazi. Kwa namna moja ama nyingine tunakushukuru sana, karibu siku nyingine.
Nawashukuruni sana na ninyi karibuni tena.
Asante sana. Tulikuwa naye Mheshimiwa Martin Chamuriho katika kipindi kizuri kabisa cha wazazi na malezi kupitia channel yako pendo kabisa Bidayo TV. Na leo tulikuwa tunaruka kutoka katika viunga vizuri kabisa Geneva of Africa, sio mahala pengine bali ni Arusha, Tanzania. Na leo tulikuwa tunakuletea kipindi kizuri kabisa ambacho kama ulivyoweza kukisikia. Mpaka tutakapokutana siku nyingine, naitwa Bidayo, lakini pia na kusisitiza usiache kusubscribe, usiache kulike pamoja na kucomment kupitia channel yako pendo kabisa ya Bidayo Online TV. Mpaka tutakapokutana siku nyingine, nasema ciao.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.